Nasema hivi, baada ya zoezi hili saa 6 kamili au 7 kamili nimeandaa chakula kidogo kwa watu wa kawaida, na nyinyi nawakaribishani. Ni pilau na nyama zake.
Leo ni tarehe 9 Disemba na kama ilivyo utamaduni wetu, taifa la Tanzania tunakumbuka na kuadhimisha siku ya uhuru wa taifa letu. Na kwa maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ameyatoa kwa kuahirisha sherehe za kukumbuka uhuru wa taifa letu na kuelekeza bajeti ambayo ilikuwa imetengwa ielekezwe katika miradi ya kijamii siku ya leo, ikiwemo kufanya usafi wa mazingira katika maeneo tofauti tofauti ambayo yanazunguka wananchi. Kwa wilaya ya Bukoba mjini, zoezi la usafi wa mazingira limefanyika katika kata ya Rwamishenye, na mapema kabisa saa 12:30 asubuhi watendaji kutoka idara mbalimbali za serikali wakiongozwa na mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa na vyombo vya ulinzi na usalama walifika katika eneo la Rwamishenye na maeneo ambayo yalikuwa yameelekezwa kwamba usafi utafanyika, na wananchi kama ambavyo natazama wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha wanatii na kutimiza maagizo hayo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais na kumuunga mkono katika zoezi hili la kufanya usafi, ikiwa ni sehemu ya kumbukumbu ya uhuru wa taifa letu la Tanzania.
Asante. Mimi kwa majina anaitwa Hamidu Abdunuru, ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Rwamishenye. Tupo hapa kwa ajili ya shughuli ya usafi wa mazingira kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na wananchi tumeitikia wito huo kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa wetu. Tupo katika eneo hili kwa ajili ya usafi, tumeanza mapema sana na hapa tupo tu katika harakati za mwisho kumalizia.
Zoezi la usafi kwa kweli limeenda vizuri. Tumeamka mapema, tumekuwa tukishirikiana na vyombo vya usalama, askari polisi, watendaji, wafanyakazi wa serikali kwa ajili ya usafi. Na hii inafahamika kila mwezi, sisi huwa tunafanya, sio kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo vijana wote nadhani wanajumuika kwenye hili swala, walifahamu vizuri sana. Especially kwa vijana wetu wa Rwamishenye. Wamekuwa active tangia saa 12 tuko round about pale. Tukiwa kabla ya viongozi kutoka wilayani kufika tulikuwa tushaanza sisi kazi mapema sana. Kwa hiyo vijana wote wana mwamko na wanajua siku ya usafi ni leo, na watu nafikiri wewe mwenyewe unaona hali ilivyo.
Swedi Juma Kagasheki, diwani wa kata ya Rwamishenye. Hapa tuko katika swala la utekelezaji na agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyoelekeza kwamba iwe siku ya usafi rasmi. Tangu asubuhi saa 12 swala wananchi walikuwa wameshajitokeza, vile vile na manispaa, mkurugenzi na timu yake wote wamejitokeza, na mpaka sasa hivi saa 3 karibu na nusu bado unaona kila mtu katika uwajibikaji wa kazi ya usafi. Nasema hivi, baada ya zoezi hili saa 6 kamili au 7 kamili nimeandaa chakula kidogo kwa watu wa kawaida, na nyinyi nawakaribishani. Ni pilau na nyama zake na rosti pembeni. Karibu sana. Kama ni Rwamishenye kwa diwani Swedi Juma Kagasheki. Karibu sana bana.